Ni ajabu sana. Haya yote unayoongea haikupaswa uniambie mimi. Mimi siko tayari kuwa na wewe.
Rashna, mbona mimi sijaona kosa langu hapo? Ina maana kosa langu mimi kukuambia ukweli?
Haijalishi kama ni kweli au la. Zingatia nilichokwambia, siwezi kuwa na wewe.
Unajua nikwambie kitu mpenzi wangu. Yaani wewe ndo mwanaume ambaye unanipa furaha katika maisha yangu kabisa. Halafu sasa nafurahi sana pale unaponitimizia mambo yangu kwa wakati.
Kweli. Unajua ni wajibu wangu kukuhudumia, kuhakikisha uko salama kila muda, kila saa, kila sekunde. Mimi ni mwanaume, si mtu mwenye jinsia ya kiume. Unajua wajibu wa kuwa mwanaume. Ni lazima kwa kila yani uhakikishe unaridhika kama
Sawa. Hivi nani alokufundisha yote haya? Vipi? Eh? Kuna tatizo?
Siku nyingine usijaribu kumdambia mtu afuje uko kwenye mudi gani.
Hapana Kisloti, najua kama uko sawa, na kama ni mimi ndo nimekukosea, naomba unisamehe. Tafadhali jaribu kuelewa hisia zangu.
Mama mambo mengi ya kufanya.
Unajua nimekuwa nikifanya hivyo mara kadhaa, lakini nimekuwa nikiambulia majibu ya shombo, na kusema ukweli yule mwanamke nampenda sana.
Sule, haya mambo yana wenyewe, na usitegemee mtu ukimpenda basi na yeye akupende. Hapana. Mimi ndio maana huwa nafyatuaga tu, alafu sijali wala nini.
Unapata wapi ujasiri wa kumtumia mwanamke afu bila hata ya kujali? Ina maana unakuwa haumpendi ama?
Siku hizi maisha yamebadilika, hakuna mapenzi kabisa.
Mapenzi ya siku hizi yapo kimaslahi pamoja na tamaa za kingono.
Hivi wewe ni mwanaume wa design gani? Nakuuliza wewe ni mwanaume wa design gani? Na unajua umenitia hasara kiasi gani?
Kwani mimi nimefanya nini?
Haya, kilichokufanya unitumie message kama ile kitu gani? Na wakati mimi nilikwambia usinitumie message wala usinipigie mpaka nikujulishe. Ah, ndio umefanya nini sasa?
Hebu acha kupaniki basi, eh? Kwani kuna ubaya gani kutuma message ya kukusifia kwa mashamshamu na mitindo iliyoonyesha katika mchezo? Eh? Alafu mwanamke unapofanya vizuri unastahili kupongezwa. Mimi nimetembea, nimekutana na wanawake wengi, lakini wewe ni kiboko yao.
Rashna, duniani kuna warembo wengi sana, lakini moyo wangu umekuchagua wewe. Na duniani pia kuna maua mengi sana, lakini uwaridi wangu ni wewe. Kusema ukweli, nakupenda sana Rashna. Moyo wangu umezama kwenye penzi lako. Tafadhali naomba ipokee hiyo zawadi kama ishara ya upendo wangu kwako.
Hivi wewe una shida gani wewe? Yaani unanifanya mimi mpuuzi kunisimamisha simamisha kila siku njiani. Narudia tena kwa herufi kubwa. Sikupendi.
Rashna.
Katafute wa hadhi yako.
Usijali. Pia usichoke kupambania kitu unachokipenda, wala usikate tamaa. Sawa? Shoga yangu. Ndo nimeamini. Watu tunahangaika kwenda kwa waganga, tunahangaika kuombewa kwa Mwamposa, tunakanyaga mafuta asubuhi, mchana, usiku. Leo kwenye pitapita zangu bwana, nilikuwa naelekea kwa yule dogo kupeleka hela mchezo. Nimekutana na mkaka amepiga magoti, Huyo mdada alikuwa amesimama. Sasa nikawa namuona kama kuna zawadi hivi anampa. Lakini ghafla yule dada maskini ya Mungu kaipokea, kaiangalia, akaitupa huko.
Eh?
Akamwambia mimi so type yako sijui ni nini. Huyo akaondoka. Nijisikia vibaya. Nikaenda nikakiokota kile kinani kile kimfuko. Nikatoka hapo nikampa. Nikampa tu maneno ya kumfariji. Angalau japo sidhani kama atakuwa sawa mwana.
Yaani sisi wengine tunatamani tuwe na wanaume, wenzetu wengine wanawakataa. Imagine mimi sasa, shoga yangu hapo nawe umeshindwaje?
Aha, yani issue sio kushindwa. Shida ni kwamba pengine yule alishamdondokea. Kwa hiyo nilishindwa hata nitaanzia wapi kweli. Lakini kweli nilitamani yale machozi yangekuwa kwangu.
Ah.
Hapo ni mkaka watu wezi, unajua uwezi zania eh?
Au ana kasoro?
Hapana. Kwa kuwa na kasoro uongo. Yaani yuko smart. Hivi wewe imagine mtu njiani anakupigia magoti njiani. Wewe ushawahi kufanywa hivyo?
Thubutu.
Kama sio kwenye vichochoro.
Haki ya Mungu.
Chuma hicho. Ndio hivyo shoga yangu, ni roho iliniuma. Yaani mpaka nilitamani pengine yaani angegaili tu akanipata mimi.
Mbona kama nina mkosi? Moyo wangu unampenda sana Kiswiti na sio yule chizi. Napenda tabasamu lake, jinsi anavyotembea, napenda kila kitu. Naamini hata yeye ananipenda.
Mungu aliuumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, akaja akamuumba mwanaume na kisha mwanamke. Akaona tu hiyo haitoshi, akaamua kunyunyiza chembe-chembe za upendo ili tuishi kwa amani na upendo. Lakini mbona kwangu imekuwa tofauti? Ina maana ni kweli Rashina hanipende? Inawezekana ni kweli. Inawezekana ni kweli mimi sio hadhi yake. Lakini mbona mimi nampenda?
Nadia, unajua nimechoshwa na hizo kauli zako. Na kama unaona hauna uwezo wa kusikiza ninachotaka mimi, basi haina haja kupotezana muda. Nataka jibu moja tu kutoka kwako. Unaenda ama huendi?
Hapana, usinifikirie hivyo mpenzi wangu. Usinifikirie hivyo kabisa. Unajua mimi bado nakuhitaji sana. Alafu leo yule bwana yupo na anahitaji kutoka na mimi. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini. Wewe leo nini? Ila mimi kesho mapema tu nitakuja. Usijali. Sasa mbona unaniangalia hivyo jamani? Usinifikirie vibaya mpenzi wangu, sawa? Nini sasa mbona umekasirika jamani? Nimekwambia itaisha.
Nadia, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Kuna muda natamani moyo ungekuwa ni kitabu ufungue uone namna gani nakupenda. Kwa sababu nahisi neno nakupenda tu halitoshi kuelezea namna gani nakupenda. Natumia lugha adhimu ya Kiswahili kuwasilisha hisia zangu, lakini sidhani kama inatosha. Kuna muda natamani sasa uingie ndani kabisa kwenye uvungu moyo wangu, uchimbe uone namna gani umenikaa. Si mwili tu, mpaka kichwa umenishika. Sasa nataka kujua hii safari ya mapenzi. Nadia, kumbe wewe ni fisadi kiasi hichi. Yaani mimi nakuelezea hisia zangu kwako, wewe unaona mimi nachekesha? Mimi nimefanya matusi hapa? Au umeona mimi nimefanya comedy hapa? Nataka tuabishane mbele za watu. Mimi naelezea hisia zangu kwako, wewe unacheka, haujibu. Eh? Ah. Muda mwingine hata ukimya ni jibu tosha. Sasa naomba nithibitishe kwa kinywa chako wewe mwenyewe kabla sijafanya maamuzi yangu magumu hapa.